Hizi ni taarifa za ndani kabisa kuelekea mchezo wa Tabora na Simba. Tabora walikuwa wanajiandaa kwa kucheza mchezo wa kirafiki, lakini katika mchezo wao huo wa kirafiki, Simba nao viongozi wao walikuwa wanautazama mchezo huo, na Tabora waliposhtuka wakafanya mabadiliko ghafla, na inasemekana mara baada ya mchezo huo ilionekana wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Tabora walikuwa wanasalimiana na viongozi wa Simba waliokuwa wamekaa jukwani, na huenda wachezaji hao usiwaone kwenye mchezo wa Tabora na Simba, mchezo ambao umevuta hisia za watu wengi. Na hii hapa ni taarifa ambayo nimeinasa kupitia Bongo FM. Hebu sikiliza huu mkasa hapa.
Inavyosemekana Simba si wamesema wanakwenda Jumamosi, lakini kuna viongozi wa klabu ya Simba wako Tabora tangu wiki hii inaanza, wako Tabora kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira sawa ili wakija wasije wakaingia kwenye mfumo. Sasa wale viongozi wa Simba si wako pale Tabora? Na kuna mchezo ambao Tabora alikuwa anacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rhino, na nadhani ilikuwa ni jana. Wale viongozi wa klabu ya Simba walikwenda uwanjani kutizama mechi ya kirafiki kama kuwasoma Tabora. Sasa kipindi cha kwanza Tabora aliweka first 11. Walipogundua kuna viongozi wa Simba jukwaani, wakabadilisha wachezaji wao. Walipobadilisha wachezaji wao, sasa wachezaji wa Tabora, unajua ule uwanja wa Tabora mimi nimefika, sawa. Unapotoka, unapokwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, unaingia unapita ni VIP. Vyumba vya kubadilishia nguo viko jukwaani kabisa juu huko. Unatoka chini unapanda kwenye ngazi ndio unakwenda.
Kama Sokoine.
Sokoine chini.
Sokoine ni chini.
Vyumba vya Sokoine viko chini, hamwezi mkaonana na watu wa VIP. Sasa walisalimiana
Ni viongozi wa Simba.
Simba. Walivyosalimiana za ndani inavyoonekana kuna mgogoro ndani ya Tabora. Hao wachezaji ambao walionekana kusalimiana, kuna uwezekano mkubwa sana wasicheze kwenye hiyo mechi ya Jumapili.
Hii ni kubwa kuliko
Yetu namba 4 mnakataa. Ligi na lakini mechi hii ya Simba, Tabora United wameahidiwa milioni 50. Kwanza ni hela nyingi ambazo zinawafanya wachezaji, yani inaonyesha jinsi gani ambavyo Tabora wamejiandaa zaidi
nataka namba 3 kuongoza.
Lakini Tabora walikuwa hizo za ndani. Sasa Tabora katika usajili dirisha dogo wamesajili wachezaji 7, wageni 4, wa Tanzania 3, na wale wachezaji wanatakiwa wapate leseni ya kucheza ligi kuu pamoja na kibali cha kazi, ile work permit. Na mpaka leo asubuhi wale wachezaji walikuwa hawajalipwa na gharama yake ilikuwa ni milioni 20. Inavyosemekana na watu wa nje ya Tabora ambao sio viongozi wa Tabora wamelipa hiyo pesa milioni 20, na wachezaji wa Tabora hao ambao wangekosekana kutokana na ishu ya vibali watakuwepo. Kwa hiyo swala limeisha la nini la vibali.
Yaani maana yake wataka kuniambia kwamba hao ambao wamekwenda kulipa hiyo fedha si mashabiki, si wanachama, wala si wakazi wa Tabora,
Wala si viongozi wa Tabora na wala si wakazi wa Tabora.
na pasipo kuficha ficha inaonekana ni upande wa pili, yani ndio inavyoonekana.
Sasa hapo mimi sipo,
Inaonekana upande wa pili wanataka watu wacheze ili mechi iwe ngumu.
iwe ngumu. Cha pili sasa.